Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu sana katika kipindi ambacho kinakuongezea ujuzi na maarifa ya kufanya vitu ambavyo vitakusaidia wewe, jamii na taifa kwa ujumla. Mimi ni Sfelusi Ungolo, baki nami mpaka mwisho wa makala hii. Leo nichukue mawazo yako na macho yako nikupeleke kwa wajasiriamali wadogo ambao wana ndoto kubwa maishani. Hawa wanatengeneza mikoba na kushona nguo. Na hapa tutaanza kumsikia mwanzilishi wao namna alivyoanza kazi hii ya ushonaji wa nguo na mikoba. Hebu tusikie historia hii, huenda ikatubadilisha, ikatupatia ujuzi na maarifa ya kutuongezea kitu fulani katika maisha yetu.
Kwa majina naitwa Neema Elias Masunga, kwa jina maarufu ninaitwa Mama Mkaka. Nilikuwa mwanafunzi, baadaye nikaona nilikuwa napenda ushonaji. Baada ya kupenda ushonaji, baada ya kumaliza shule, nikaanza ushonaji. Kanunua mashine, nikaanza kushona nguo za kawaida, nguo za vitenge. Baadaye nikaona fursa kwenye mitandao ya kijamii, mikoba, kwa sababu mimi napenda mikoba, nikaona niifanyie kazi. Nikatafuta namna ya kupata matilio hapa nchini, yakawa yanapatikana. Nikawa naenda kununua matilio ya mikoba, nikaanza kutengeneza mikoba mpaka sasa.
Hebu tufahamu, wakati anaanza kushona nguo alikuwa anashona nguo za kawaida au na zile za matukio maalum kama harusi na vitu vingine kama hivyo?
Mimi sikuishia tu nguo za kawaida za vitenge. Nilikuwa nashona nguo za maharusi, nashona nguo za kitchen party, send off. Nikawa najishughulisha na hizo nguo. Lakini kwa baadaye nikabobea kabisa mambo ya mikoba, kwa sababu mikoba ninaipenda kutoka moyoni.
Wazo la kubuni na kutengeneza mikoba lilikuwaje ama lilitoka wapi?
Mimi mwanzo wa kutengeneza mikoba, kwanza nilipata fursa fulani kwa ajili ya nguo zile za kawaida. Nikapata kihela, nikaanza kutengeneza mikoba kwa kutumia mashine. Nikaanzia mikoba hii ya kawaida hii ya vitenge. Ni baadaye nikaendelea kuangalia mitandao ya kijamii, nikaona tena mikoba hii ya ngozi. Nikaona niendelee kutengeneza hii mikoba ya ngozi kwa sababu naona ina soko kidogo tofauti na hii mikoba hii ya vitenge. Kacha wengi wanazipenda, lakini kwa namna nilivyoziboresha hii ya ngozi naona ina soko kidogo tofauti na hii ya vitenge.
Hebu tufungue mawazo kidogo kupitia biashara na kazi yake anayoifanya. Ni kipi bora hasa kwake kati ya kuajiriwa na kufanya shughuli zake binafsi?
Ni bora zaidi kujiajiri. Kwa sababu unakuwa na uhuru wako binafsi, kwamba leo nifanye hiki, unapanga. Lakini kwenye ofisi lazima uende na mtiririko wa namna ya ofisi, kwamba umepangiwa ufike muda gani, muda gani. Lakini inaweza ikatokea changamoto labda ya hali ya hewa, ikanyesha mvua, lakini kwa sababu umejiajiri mambo ya ushonaji haya, unaweza ukafanyia hata nyumbani, kazi zako zikaendelea.
Changamoto gani wanazokutana nazo katika biashara zao wanazofanya za ujasiriamali mdogo?
Changamoto ambazo ninazokutana nazo ni namna ya kutafuta masoko. Namna ya kutafuta masoko ndo changamoto ambazo ninazokutana nazo.
Ningeweza kupata fursa zaidi ya kupata masoko, nikapata watu wa kuweza kulangua hata kwa jumla, na kuja wanachukua mikoba mingi zaidi tofauti tofauti. Yani ndio changamoto ambazo ninazozipata katika utengenezaji wangu wa mikoba.
Ni namna gani biashara hii inamfaidisha yeye na kusaidia jamii kwa ujumla?
Asante mtangazaji. Nafaidika na hii kazi ya ushonaji vizuri kabisa, na vile vile naendelea kumwomba Mungu nipanuke zaidi, kwa sababu sasa hivi katika ofisi yangu nina watu kama 4 ambao nimeshawafundisha tayari, wameshaelewa, na tunashirikiana nao kutengeneza mikoba na kutengeneza nguo za kawaida. Tuna nguo ambazo ni za kitchen party, za send off. Yani kwa ujumla watu yani jamii inayonizunguka inafaidika kutumia ofisi yangu.
Ni namna gani anajigawa kama mama kwa majukumu yake ya kazi, na je, mpango kazi wa uzalishaji ukoje kwa mikoba na ushonaji kwa ujumla?
Mimi majukumu yangu nimeyapangilia, na vile vile ofisini nimeshapanga kwamba tuanze muda fulani na nyumbani niwajibike vipi, kwa sababu mfano ofisini nina watu ambao tunaosaidiana nao. Sifanyi kazi peke yangu, nina watu wengi ambao nimeshawataja hapo awali kwamba nina watu 4 tunashirikiana nao. Na vile vile nyumbani nawajibika kama kawaida. Ninaweza, kwa sababu mimi ni mwanamke, inatakiwa nijitume. Sisi tunakuwa na mipangilio kwamba kwa wiki tuna uwezo wa kutengeneza mikoba 15 kila wiki. Na nguo tuna uwezo wa kuzalisha, kwa sababu tumepanga kwamba kuanzia Jumapili mpaka Jumatano tunatengeneza mikoba. Alhamisi mpaka Ijumaa tunatengeneza nguo. Tunajigawa. Nina watu ambao wana uwezo wa kutengeneza, nina watu ambao wa kuweza kutengeneza mikoba, wasaidizi, na vile vile nina watu ambao ni madesigner wa nguo hizo. Ndio maana nina uwezo wa kutengeneza mikoba kwa wiki 15 na nguo 4 kwa wiki.
Ni hasara gani anazokutana nazo katika kazi yake na ni ipi mipango yake ya baadaye katika kupanua biashara yake?
Hasara naweza nikaeleza kidogo. Hasara pale unapopata wateja, watu hao wakopaji, wakaamua kukopa, wakaenda na pesa kwa muda mrefu, wengine kuzamia kabisa, ukawadai mpaka ukachoka, wakazamia kabisa. Lakini upande wa nguo na penyewe ni hivyo hivyo, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akatoa oda ya nguo kwamba naomba mtengenezee nguo ya shughuli. Unapomweleza bei anashindwa kufika vizuri, lakini baadaye baada ya kumwelewesha anaweza akafika. Hasara zinakuwepo, kuna hasara na faida katika biashara. Usipokubali hasara katika biashara, wewe sio mfanyabiashara. Lazima upate faida na hasara. Hasara zinakuwepo na faida zinakuwepo. Mategemeo yangu, yani mategemeo yangu kwa baadaye, napenda niwe na kiwanda kidogo kwa hapa Mwanza. Ninapenda sana niwe na kiwanda kidogo namna ya utengenezaji mikoba ili kusudi wafaidike watu ambao wanaonizunguka.
Ni upi wito wake kwa jamii kwa ujumla?
Wito wangu kwa jamii inayonitizama kwa sasa, ninaomba watu tujitoe, hasa wakina mama, kina baba, vijana, mabinti ambao wanatoka mashuleni. Yaani hii ni fursa nzuri sana. Mimi ninawasihi msimalize shule mkabweteka nyumbani. Wewe kijana uliyemaliza chuo, usije ukabweteka, kwa sababu unapojishughulisha katika shughuli kama hizi za shughuli za mikono zinalipa. Wito wangu kwa kina mama, ninapenda niwasihi tujishughulishe, kwa sababu hizi kazi zinaongeza vipato kwenye familia zetu.
Hauwezi kuteseka hata kama unakuwa na mtoto anasoma, unaweza kuchangia baba naye akafurahia. Ipo siku unaweza kumpa hata supply hata mume wako, ukaamua kumnunulia hata koti, kwa sababu una kipato chako. Usitegemee kuomba. Mimi nawasihi kina mama wale ambao mnaonitizama kutumia chaneli hii, naombeni mjitoe kwa ajili ya kuja kujifunza. Ingawa kutakuwa na gharama, lakini gharama yako haitaenda hivi hivi, itakuwa na faida fulani ambayo itakuwa nayo katika mzunguko wako wa maisha utakapojifunza kazi hizi. Vijana, ninawaomba, ninawasihi muweze kujitokeza ili muweze kujifunza fani kama hizi. Fani hizi zinalipa, usitegemee tu kuajiriwa. Unaweza ukajiajiri na ukaweza maisha vizuri. Fursa hii jamani, tusione tu hivi tukaiachilia. Tunabidi muifanyie kazi, muweze kujitoa kwa namna ya kuja kujifunza. Mambo ya ushonaji yanalipa, na sisi tunapatikana Nyegezi kwa namba 0757 65 86 48. Karibuni sana, karibuni kwa ajili ya kujifunza namna ya ushonaji.
Mtazamaji, mara baada ya kusikia hayo, twende sasa tukajifunze namna ya kutengeneza mikoba maarufu kama Mama Afrika kwa vitendo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ungana nami.
Kwa majina mimi naitwa Baraka Msafiri, ni fundi wa mikoba hii ya Mama Afrika ndio ambayo naitengeneza hapa. Tunatengeneza mikoba mingi, lakini nitaelezea kuhusu hii mikoba ya Mama Afrika. Hii mikoba tunapoanza kuitengeneza, tunatakiwa tupate kitambaa, hivi vitambaa vya aina ya gunia, lakini walikuwa wanavitengenezea masofa, lakini sasa hivi tunatengenezea mikoba. Tukishapata hichi kitambaa, tutapata na ngozi kama hii. Tukishapata ngozi kama hii, tutapima vipimo vyetu kutokana na saizi ya mkoba ambao unahitajika. Tukishamaliza kupima, tutakata ngozi pamoja na kitambaa vikiwa vinaendana. Tutapata na canvas. Canvas tutabandika kwenye mkoba, tutachora ua letu ambalo ni kama hili. Tukishamaliza kulichora, tutalidalizi kwa cherehani ya kudalizi. Hapa nimeshamaliza kudalizi na nimeshaunganisha kama hivi ngozi pamoja na kitambaa. Nimeshaunganisha, tatengeneza mikono yangu kama hii mikono, na yenyewe nitachukua kitambaa tu cheusi, tatengeneza mikono ambacho ni kitambaa na chenyewe ni kama hichi cha aina ya gunia. Nikishamaliza kutengeneza ndo nitaanza kuunganisha. Kwa pembeni ya mkoba tunaunganishia ngozi nyeusi. Kwa mikoba yote ya Mama Afrika huwa tunaunganishia ngozi nyeusi, lakini mikoba inatofautiana. Mingine huwa tunaweka kitambaa complete, kitambaa complete kuzunguka mkoba wote, pamoja tunachanganyia na kitambaa cha gunia. Tukishamaliza kuunganisha, tutatengeneza partition ya zipu. Nitachukua kitambaa changu cha gunia, nitaunganisha na zipu kama hivi. Nikishaunganisha, nikishamaliza, hapa ndo mkoba uko tayari kuunganishwa kuwa mkoba. Nitaweka ndani mfuko kama huu. Nikishaweka mfuko, nitakuwa tayari kuunganisha mkoba wangu ili kusudi ukamilike uitwe mkoba. Karibuni tuone tunavyounganisha mkoba wetu.
Je, ni mambo gani ya msingi ya kuzingatia wakati wa kuunganisha mkoba?
Vitu vya kuzingatia wakati tunaunganisha mfuko huu mkoba wetu, tunatakiwa tuzingatie pande zote mbili zinatakiwa zilingane, yaani vipimo vyako viwe sawa kwa kila pande zote mbili. Ukiona pande moja imezidi, unatakiwa unaipunguza, kwa sababu mimi kama pande yangu moja hivi imezidi, naipunguza. Siwezi kuiacha hivyo hivyo kwa sababu mkoba unaweza ukawa umepinda. Nalinganisha pande zote na kuwa napunguza. Geuza na pande ya pili, napunguza sehemu zilizozidi. Kisha maliza hapa, nitachukua ngozi yangu ambayo ni hii. Nitachukua ngozi yangu ambayo ni hii, nitaiweka, nitaipima kati kwa kati, alafu nitaweka alama ili kusudi niunganishe nipate usawa sawa wa mkoba. Nitakunja na kipande changu cha kwanza cha mkoba, nitawekea alama kati kwa kati, na hapa nitakunja hichi kingine, nitakiwekea alama kati kwa kati. Kishamaliza hapo, naanza kuunganisha kipande kimoja kimoja cha mkoba wangu. Utaanza kuunganisha kama hivi. Ukifika kwenye kona unakunja, unaendelea kushona kama hivi. Geuza pia upande wa pili, kunja. Haushoni mpaka mwisho, unakuwa unaacha space ili kusudi ya kuja kukunja, ili kusudi ulingane, uwe sawa kwa sawa. Sasa ukishona mpaka juu utashindwa kukunja. Kipande cha kwanza nimemaliza, fuata na hichi cha pili, naunganisha. Unaangalia alama zako kama ziko sawa, zile ulizokata mara ya kwanza, nazipima, naweka tena kwa ajili ya kuunganisha. Kama mwanzo tulivyofanya, unaenda kwa hatua zile zile. Tumia mashine ya umeme inarahisisha kazi kwa sababu ina nguvu, lakini ukitumia mashine ya ukanyaga yenyewe haina nguvu. Cha kwanza mtu anaweza akachoka mapema, alafu haina uwezo wa kuweza kushona hii mikoba maana ni migumu, alafu sindano itakuwa inakatika kila muda. Hata nyuzi ambazo natumia ni tofauti. Situmii nyuzi za kushonea nguo, natumia nyuzi kama za viatu, lakini nyembamba zake ndo nazozitumia. Kwa hiyo kwenye mashine ya Butterfly ya kawaida haiwezi kutumia nyuzi kama hizo, kwa sababu ndo maana mashine ya umeme inarahisisha zaidi. Mashine ya butterfly yenyewe ni kwa ajili ya kushonea nguo. Hii mikoba haiwezi kushona. Hapo unakuwa tayari mkoba umesimama. Kilichobaki ni kukunja, kuweka zipu na kuweka binding pembeni. Huu mkoba wenyewe unachukua muda mchache. Naweza nikatumia masaa 3 tu kuukata mpaka kuushona. Kwa siku naweza nikashona mikoba 10 ya namna hii. Kwa siku ndo na uwezo wa kushona mikoba 10.
Mara baada ya kujionea mkoba wa Mama Afrika hatua kwa hatua, fundi huyu ambaye ni kijana mdogo anatoa wito kwa vijana wenzake na jamii kwa ujumla.
Wito wangu kwa vijana wengine ambao wanafikiria hamna kazi za kufanya ni kwamba wapate fani ambayo wanaweza wakafanya. Kwa mfano kama mimi hapa sio kazi yangu ni mikoba tu. Nina fani nyingi ambazo ninafanya. Kabla ya kushona mikoba nilikuwa shule, nilikuwa chuo, nimesoma mpaka chuo, nimesomea udaktari wa mifugo. Lakini sasa hivi kwa ajili ya ajira bado hazijatoka, nafanya biashara hii ya mikoba. Ujuzi niliupata toka niko chuo, ni muda mrefu kidogo. Nimepata ujuzi toka niko chuo, nilikuwa nikitoka, nikirudi nyumbani, najikuta nimekaa tu, kwao nikawa natafuta kitu cha kufanya, nilivyoingia mtandaoni, nikaiona mikoba, ndo tukakutana kama hivi hapa ofisini, tukajadiliana, tukaweza kuanza mikoba ambayo tulianza kushona ni hii ya Mama Afrika. Lakini baadaye tuliendelea kubuni, tukapata mikoba ya aina nyingi.
Na sasa tumalize na hii ya ubunifu wa mikoba ya ngozi ambayo wajasiriamali hawa wanatengeneza kwa 90% kwa kutumia mikono yao bila mashine.
Kwa majina naitwa Najma Miraji Mtemi, ni mbunifu na mtengenezaji wa mikoba ya ngozi. Mimi hii mikoba nitaenda kuielezea kwa kina zaidi. Nitaenda kuelezea namna ya utengenezaji, ukataji, vifaa vyake na vifaa ninavyotumia na nakshi kwa ujumla. Hii mikoba ya ngozi, hapa kwanza kuna vitu viwili. Hapa ninaweka vitu viwili. Ninaweka hiki juu, naweka PVC, alafu ndani kuna ngozi ambayo ni laini kidogo inaitwa jaba. Ili mkoba wangu ukamilike, vifaa ambavyo natumia, natumia mkasi, natumia mashine, natumia gundi, natumia sindano ya mkono na korosia, pia uzi. Alafu nina libiti, nina tendi, nina zipu. Hatua ya kwanza kabisa, kwanza nikishaleta ngozi, nina ikagua ngozi kama imekaa vizuri. Baada ya kukagua ngozi, napima kwa kutumia rula, pia ninayo. Nikishamaliza kupima, ninachora. Nikishamaliza kuchora, naikata. Nikishamaliza kukata, ninachora inchi 1 kwa ajili ya kutoboa matundu, ambao mashine yake ni hii hapa. Nikishamaliza kutoboa, ndo nakuja sasa napitisha uzi. Hapa nakuwa nakata vipande vitatu vinavyolingana. Kwa wakati wa kutoboa matundu, nakuwa naangalia kama pembe zote zinalingana. Nikishamaliza kuzungushia kwa juu, hii ya kwanza hii, nikishamaliza kuzungushia uzi, nakuja napachika lining kama hivi, ndani kuna mfuko, kukopo na mfuko. Nikishamaliza kupachika, ndo ninakuja sasa napachika hivi vya pembeni. Nikishamaliza kuvipachika, nakuja nashona na sindano ya mkono, napitisha huku. Nikishamaliza hapo, ninapigilia hivi vyuma, tunaviita D, hivi vyuma. Alafu kuna mingine kama hii unakuwa umeweka libiti, natumia nyundo kubania. Wakati mwingine tunakuwa tunatumia mikono kama hii hapa ya ngozi pia laini, kwa sababu hii mikono inachukua muda mrefu na uzi pia mwingi sana. Lakini humu ndani pia tunaweka pipe. Tukishamaliza ndo tunaweka hizi nakshi hizi za pembeni. Kwa hiyo mkoba unakuwa tayari kwa kwenda sokoni. Inachukua siku nzima Kwa sababu ninatumia mkono, sina mashine. Kwa hiyo kwa hii mikoba tunatumia, yani tunashona mikoba kwa siku, mikoba michache zaidi, kwa sababu tunatumia mikono, hatuna mashine. Japo mashine zake zipo, lakini ndio hivyo bado hatujapata hela ya kununua mashine.
Je, ni upi ushauri wake kwa jamii?
Mimi nawashauri wa dada, wa mama ambao wamekaa nyumbani wawe tu wabunifu, kwa sababu mwisho wa siku kama sisi ni vijana, lakini tuliona tuanzishe hiki kidogo, tunatamani kufikia malengo, kwa sababu Tanzania yenyewe ni Tanzania ya viwanda, kauli mbiu ya rais wetu. Kwa hiyo na sisi tukaanzisha kiwanda kama hiki kidogo cha mikono, japo sio kiwanda, hakina hadhi ya kiwanda, lakini tunatamani kufika huko. Kwa hiyo wajifunze, wasikae nyumbani, wasifikirie kwamba hakuna cha kufanya, wabuni vitu vya kufanya.
Mtazamaji, tumepata ujuzi na maarifa ya kutengeneza mikoba ya Mama Afrika, lakini pia mikoba ya ngozi, mikoba ambayo unaweza kutengeneza kwa mikono yako bila kutumia mashine. Lakini unapojiendeleza unaweza kupata mashine ya kutengeneza mikoba hii kirahisi zaidi. Mara baada ya kukupa ujuzi huu, ni kuachie kazi kwako uweze kutumia ujuzi huu ama uweke mfukoni. Mimi sina la ziada, tukutane katika kipindi kinachofuata. Endelea kuitazama Hope Channel Tanzania, nuru ibadilishayo maisha yako.